Alright, mambo vipi, mambo vipi? Karibu sana ndani ya Mafans Mtaani. Tupo, tupo, tupo sana. Sasa leo hii tuko na bonge la artist ndani ya mjengo, yani artist ambaye ameshamiri talanta si haba.
Hello darling, nyumbani hali naendaje? Kweli niko mbali, ila naomba uvumilie.
Jamaa ambaye amepiga kolabo na wasanii wengine tajika humu nchini Kenya.
Uza. Yo cartoon. Okay. Na tuko on bell.
Twende moja kwa moja tuketi naye kisha tuambie kulikoni, ataimba kisha tuingie kwa mpigo tu tena zaidi. Si mwingine bali ni Naffy Tiller, msanii anaitwa Naffy Tiller. Mimi naitwa Mashua, keep it right here, don't go anywhere.
Sometimes I'm asking myself, where am I supposed to be? How am I supposed to be? Sometimes I'm asking myself, who's gonna lift me up when I'm falling? Oh, lift me up. Oh my Lord, you got the answer, the answer, the answer. Oh my Lord, oh my Lord, oh my Lord. You got the answer, the answer, the answer. Oh my Lord, oh my Lord. Jirani yangu tupendane, haina haja ya chuki, mara sijui itakayenizika kesho yangu. Ooh. Yeah, it was sometime.
Mbona watu wanasema kwamba Coast, Coast, watu wa Coast eti kizungu hawezi piga ngoma kizungu?
I sing it on Swahili naimba.
Hey, that's amazing bro.
Naweza nikakupa kapela ya ngoma ambayo nimefanya Swahili.
That one is a gospel song.
No, that's not a gospel.
Sounds like gospel, bro.
Yeah, ni vile nataja Mungu yani kwa sababu ni ile nataka kupata hilo suluhisho, maanake huwa najiuliza.
Yeah.
That's why nimeita sometimes yani.
Yeah. Yeah. So it's a kind of an inspirational song.
Yeah, it's inspiration.
Ni kipi kile ambacho sasa hivi kina kukeep busy zaidi?
Kinachonikeep busy zaidi ni production tu. Yeah, production.
So una produce wapi, studio gani?
Studio inapatikana Mtongwe, inaitwa Overhits Production.
Overheat.
Overhits Production ambaye mwenye pale anajulikana kama Overdose, ambaye ndo msimamizi wa kila kitu pale.
Mnataka kuchoma kabisa. Yaani mmesema overheat ama overheat?
Overhits, Overheat, Overheat,
Hits ya H I T S.
H I H I T S Production.
Overheat. Hiyo ni moto.
Exactly.
So far wasanii response iko vipi huku Likoni?
Wasanii wanalia sana. Unajua kule hiyo studio kurekodi ni 8000 kwa sababu ni 8000 kwa sababu ya the quality equipments ambazo ziko pale. That means msanii akifanya ngoma yake na akifanyiwa mastering yake na afanyiwa promo ni kitu ambacho yani yeye mwenyewe atapenda. Lakini sasa wasanii wengi hiyo bei kidogo inawashinda. Sasa kuna vile tunawasaidia, lakini bado ikiwashinda sio ati ndo mwisho hatuwakatai yani. Inabidi tunaambia watoe hata kama ni kidogo, walipe tu pole pole, then wanakuja wanamalizia. Lakini mostly boss wangu hapo anajulikana huyo Overdose, wengine anawafanyia hata off, hata free wanarekodiwa ya kuwasaidia tu vijana.
Ya kuwasaidia vijana mtaani.
Mi for the first time naingia hiyo studio, nilienda kwanza kama msanii, na naweza sema pesa kubwa niliyotoa ni 2000, na sasa mimi ni producer hapo, na sasa mimi nafanya mziki hapo, na sitoi kitu, ni token tu ndo natoa. So unaona ananisaidia tayari pakubwa hivyo tayari.
Yeah. Kwa hivyo kuna vijana wengine ambao wamewafaa pia kimuziki.
Wapo wengi, lakini sasa ni wewe bidii yako ndo itamuonesha yeye ajue kweli unapigania hiki kitu. Mi kambe mi aliniona kweli mi napenda music. Na sasa hii bonde imekuwa kambe sasa yeye ni kaka yangu kabisa. So na alikuwa tufahamiani.
Yeah.
Yeye sasa ni kama bro.
Na in terms of production, nani alikufundisha haya mambo ama ulijifundisha na YouTube?
In terms of production nilianza kumwiga Prosper, tukakuja kwa Wizo, then nikamalizia kwa yani kuiba ile ukweli sasa, ile kuiba music, yani ile production, kutengeza ile mziki, nilijua ujuzi wangu kupitia kwa huyo anaitwa Mineral Beats ambaye ni Mtanzania, ambaye sasa yeye ndo alianzia hiyo studio ya Overhits. Sasa mimi nikiingia pale nilikuwa naingia kama msanii, lakini naangalia pale vile anavyofanya,
Unajua software ni gani anatumia?
najua hivyo hivyo mpaka ikafika time na yeye pia akaniambia, akaona niko na interest ya kutaka kuwa producer, akaanza sasa kunifundisha pole pole. Sasa ame travel sasa hivi ndio ameniachia studio pale sasa.
Hapo sawa. Na kuna wakati ambapo pengine ulikuwa karibu ku give up ama uli give up ukaachana na muziki for a while?
Yeah.
What happened?
Hiyo time kuna time I think ilikuwa 2020 no 2020 2023. Yeah, 2023. Manake 2021 ndo collaboration, nilifanya collaboration na Cartoon 47 na ile kazi ilikuwa fair, manake yani ilikuwa fair, lakini kuna huko mbele kuna vile nilipata management fulani Nairobi, ikabidi nili travel nikaenda huko jiji, those guys kule, kuna jamaa fulani hivi, huyo naye nitamtaja tu, anaitwa Vivo, sijui ni Viva ama ni Vivo, I think ni Viva. So boys, nilipofika kule jiji, aliniambia nataka unisign. Nikamwambia it's okay, hakuna shida. Maanake sasa unajua ukiwa msanii una ile kiu unataka kutoka. Na hiyo time ilikuwa tayari nitoke juu tayari nilikuwa nishafanya ngoma na msanii mkubwa Cartoon 47. Sana na ile kiu nataka nitoke. The guy akaniambia send me your songs nini, mimi nikamtumia zile ngoma. Aliniambia kwa njia ya kuwa nimtumie kwa sababu nilikuwa nataka kuzisikiza. Sasa akaniambia bro, uko sawa hivi na hivi, tukaenda mpaka huko sasa tukameet, tukaenda Garden City pale tukapanga kazi vile ambavyo inafaa iwe. Hiyo sasa ndo kazi sasa ilikuwa iwe, mimi nikapata na homa fulani hivi imenipata nikiwa Nairobi. Sasa ikabidi kivyovyote vile lazima nirudishwe Coast, nifanye operation niwe sawa, ndo nirudi tena jiji. Niko huku nimerudi zangu, napata zile ngoma nilizomtumia ametengeza akaunti yake nyingine, jina langu, picha yangu, hakuna mahali nilisign naye contract ya kuwa nataka nifanye na yeye kazi bado, maanake ilikuwa ni maongezi, asikize tu ngoma zangu then tupange kazi. Jamaa ka release ngoma zangu, hata ukiingia kwa YouTube utapata Naffy Tiller ame release zile ngoma zote, hata zingine ni demo alizirelease. Sasa hiyo kitu ndio ilinifanya, yani ilinivunja moyo vibaya sana. Kuta nikimtext hapatikani, nikimpigia hapatikani. Sema these guys bana, yani walinivunja tu moyo. Yani mpaka sasa ni mambo ya management sijui hizo mambo hizo. Sasa hii naona tu afadhali bora kama artist, na ni kitu ambacho nitashauri ma artist wengi ma upcoming wasiwe na kiu, maanake mimi nishalearn hiyo mistake, nishalearn. Wasiwe na kiu ya kuwa under management. Ushaona?
Yeah.
Maanake unaona artist wengi wana hiyo kiu, wanataka kusainiwa, sijui oh, ukipata management sijui nini. Msanii kama msanii, fanya bidii, tengeza hela yako wewe mwenyewe. Ushaona, hata ukija kupata management wewe sasa ndo kuna vile unamcontrol huyo manager, sababu pesa ni yako wewe mwenyewe. Ushaona, percentage unakula ni wewe yako inakuwa zaidi, kwa sababu yeye ndo amekutafuta, sio wewe ndo umemtafuta. Unaona, hiyo ndo kitu ambacho mimi nilijifunza, ndo kitu ambacho so unaona, hiyo ni kitu ambacho kipo. Unaona Cartoon 47 hana manager, ako vizuri. Wasanii wengi tu hawana manager, hawana management. Sio lazima uwe na management. Hiyo kitu siwezi amini hati ukiwa na management ni bidii yako, fanya bidii.
Sio lazima.
Ukishafanya bidii yako, Management itakuja mwenyewe. Sasa wewe kama msanii kuwa wise, angalia huyu mipango yake ikoje, huyu ikoje, huyu ikoje, dhani sasa wewe ndo ukuje sasa ufanye uamuzi bana, yeye huyu ndo naona atani manage, tutafanya kazi vizuri na tutaelewana. Na ikifikia hapo sasa uko na manager, nyote mko vizuri, so ushaona ndo the likes of kina Mondi, so unaona management yake iko vizuri na yeye mwenyewe yuko vizuri. Wasanii wengi tu walianza chini bila management, ushaona.
Na kunao hao wasanii ambao unapata management ni wake zao. Kama sasa msanii kama Bahati, nafikiri mke wake ndio manager wake pia.
Hao wako vizuri, hiyo ni poa pia. Wajua manager ni yule mtu ambaye pia mnaweza mkaelewana, yani muelewana vizuri yani. Sasa kama yeye wife wake ndo manager wake, yeye ameonelea CBN pia wife wake ndo anasikia ni manager.
Unaweza pendelea wife awe manager wako?
Hiyo sio mbaya, yuko tu sawa. Si mimi naona matunda, nisingekuwa namjua BN vizuri. Sasa naona BN namjua sasa hii yuko tu vizuri. Bahati yuko vizuri. Ushaona, na manager yake si ni nini, na sijasikia sijui fununu ya kuwa sijui BN sijui amekosana na management yake sijui nini nini. Mimi naona tu ako tu sawa na anaishi the life vizuri tu eh.
Yeah.
Yuko tu sawa.
Alright. Na swala la usanii na familia. Unaweza ukasema vipi kuhusu wasanii ambao wanapost sana wake zao, magirlfriends zao, ama ni una prefer kukeep private?
Mimi kwa mambo na usanii kimimi, yani kimimi sio mimi sioni sawa kupost mambo na family. Mi sijui unapost wife wako, sijui unapost watoto wako, ile kama artist yani kimimi yani mimi kimimi yani naweza sema ni ile na try kuwekea ile heshima yao kama wao, unaona eh? Sitaki yani wajihusishe kwenye mambo ya social media, sijui mambo ya nini, maana tutakuwa nikikosea kidogo, yani tutakuwa tunafuatiliwa fuatiliwa fulani hivi, unaona, ambayo ile kufuatiliwa fuatiliwa ambako sio sawa hivi. So inabidi unaweka privacy fulani kwa family. Wapo wasanii wakubwa wakubwa tu wajui familia zao.
Yeah.
Wapo.
Yeah, talking about families, unayo ya kwako ama bado?
Mimi niko na family.
Hapo sawa. Kwa hivyo kwa market umetoka, ama we ni Muislamu, hivyo basi unaweza ukaongeza wa pili na watatu hadi wanne.
Mimi niko na family.
Inaruhusiwa.
Unaruhusiwa, si ndio hivyo. Ndio hivyo, lakini ukishatosheka, ukisharizika na yule mmoja ndio hivyo. Mimi kama mimi nisharizika na wife wangu.
Yeah.
Maana tumetoka mbali sana.
Hapo sawa bro.
Tumetoka mbali sana.
Yeah. Sasa Mombasa una coast, unashabikia pengine nani ule ambao kazi yake unaikubali zaidi?
Coast nashabikia number one Kelechi Africana, Masauti na Amarila. Hao ndio wasanii ambao peke yake naweza nikawasikiza.
Mbona? Kwa nini?
Kelechi Africana, Masauti na Amarila, kwa sababu ni watu ambao mimi napenda mziki wao. Ushaona, mfano kama Kelechi. Kelechi nimekuwa nikisikiza mziki wake na ni mtu ambaye ni msanii ambaye ameniinspire. Kimimi ni Kelechi ndo aliniinspire mpaka hivi nimeamua yani kuwa msanii kuimba, ni Kelechi ndo aliniinspire.
Yeah.
Yeah, though kuna wapo wengi wasanii wazuri. Ndio mimi nimesema top 3, nimesema
Hapo sawa. Sasa hapa mtaani huwa tunauliza swali la we ni fan wa nini?
mimi.
We ni fan wa nini? Mbali na muziki, muziki tushajua ni msanii, we ni producer. Yeah. So unashabikia nini isipokuwa muziki? Pengine mechi, football, basketball, rugby. We ni wa timu gani?
Mi nimeanza kupenda football hivi tu juzi.
Juzi juzi. So kabla ya football ulikuwa na machesa hapo ama?
Football. Football Manchester United.
Mbona umechelewa sana kuwa shabiki?
Ah.
Sio ati nimechelewa.
Ama muziki ulikumeza sana?
Unajua kwenye familia yangu mimi bro wangu yuko Manchester United. Yaani most of my friends wapo Man U. Sasa nikiwa nipo nao story ni Man U, Man U, Man U.
Kwa hivyo ni peer pressure.
Sasa hiyo pia iliingia.
Peer pressure ukachukua Manchester United.
Sasa tuende na Man U.
Eh. Hapo sawa. Ni kipi kile unakipenda sana kuhusu Man U? Maybe one thing.
Manchester United wako na best players. Best players. Alafu pia wana bidii, maanake hii season kidogo wamechelewa, lakini katika hizi mechi tano hizi ambazo nimeziona hizi wamecheza at least kidogo nimeona bidii fulani hivi. Leo kocha wao mpya ameingia.
Hapo sawa bro. Na tukizungumzia sasa ma producers na ma directors huku Coast, unaona kuko vipi? Ni watu ambao wana support ma talent sana ama wako vipi?
Maproducer,
Producers and directors wa video.
producers wana support. Wana support. Mimi mfano niko na producer wangu anaitwa Mineral. Ndio mimi mwenyewe ni producer, lakini niko na maproducer wangu pia ambao wananisaidia. Niko na mfano kama Mineral Beats, mfano kama Kidadi ni producer mgeni ameingia, lakini wako poa na wako support vile mbaya, wana support wasanii juu ukiwa hadi na imagine ni maproducer ambao wanaweza wakakuelewa, sio lazima ati ulipe ile pesa yote. Mfano kama kuproduce anataka kufanya na 8K, studio ni 8000 kurecord. Wewe mwenyewe kama msanii unaenda pale unajieleza na wanakusaidia na wanakuelewa. Hata 2K wanakurekod na hiyo nyingine unaendelea kulipa polepole. Unaona?
Yeah.
Tukiongelea kwenye madirector, madirector wapo ambao wana support. Mfano kama director Kena, director Kena ni yule ako Mtwapa. Yeye kwanza ameshoot video zangu, yani nimeona ni director ambaye pia ni director mzuri sana. Ndio wapo wengine pia madirector wazuri wanatokea, na yani wapo tu wanatokea wengi tu wazuri, yeah.
Yeah. Alright, so talking about videos zako, ni ngapi ziko YouTube so far?
So far kwa YouTube nimerelease video moja peke yake. Hizo zingine sijazirelease. Ambao sasa nilikuwa nimeplan nizi release moja baada ya moja.
Na
Sasa nikafikiria swala la EP, lakini nikaona ni vile kwanza naanza nikiachia EP hiyo itakuwa unajua kwa mtu anayeanza ku try kushika audience, usiwe na ile pupa ya kuwa ati unaachia vitu ile kwa pamoja.
yeah.
No, achia ngoma moja usikizwe, watu wakusikize, usikawie, maanake ukikawia tena kurelease ngoma mafans watakutoroka.
Yeah.
Wape ngoma, maanake wewe bado ni upcoming artist, ushaona eh? Unawapa moja baada ya moja wapate kusikia. Hii nyingine ikipiga kama wiki 2 ama wiki 3, achia ngoma, yani hivyo, at least iwe active, account pia iwe active kwa hiyo kile.
So strategy yako this year ni kuangusha ngoma kama ngapi?
Mimi mzee niko na ngoma mingi, lakini plans ni ngoma kama ngoma mingi, maanake niko na ngoma nyingi sana.
Videos.
Niko na ngoma nyingi ambazo zimeweka tu pending nyingi sana, na zote ni mastered, yani niko fiti.
Alright, toka uanze usanii hadi sasa unaona unalipa ama bado hujafika kwenye kiwango kwamba utasema usanii unalipa?
Usanii unalipa, usanii unalipa tena vizuri sana. Kama nilivyokuambia, ma songwriter hiyo tayari inanilipa, production hiyo tayari inanilipa, usanii wenyewe pia unanilipa. My first show mimi kama msanii ninayeanza, mimi ni wa kitambo, lakini sasa nitajikubali, manake sifahamiki sana ile, so hiyo upcoming artist nitaikubali. Lakini nikisema kama mimi kama upcoming artist, my first show nakumbuka niliperform Mama Ngina pale, sijui ilikuwa 20 2024, 2025, last year niliperform pale na nililipwa vizuri sana, pesa ya maana sana.
Hapo ilikuwa International Youth Day, niliitwa, nilikuwa invited na nikaperform na nilipewa pesa ya maana tu sana, na hiyo ndio ilinitia moyo zaidi, na that was my first show.
Yeah, na alright. Talking sasa about wasanii wa kitambo, I remember the likes of Susumila alikuwa hapa tu.
Yeah.
The likes of Kidis the Jembe. Unafikiri kwa nini wanavuma kisha wanakuja wanapotea kabisa? Nyota Ndogo pia huvuma kidogo anapotea. Unafikiri shida huwa ni gani?
Mi naweza sema shida, unajua sahii mziki sahii kwanza nawaheshimu sana kwa sababu wao ni ma icon, ma legends, lazima niwaheshimu. The likes of Madam Nyota Ndogo, huyo ni mtu ambaye namheshimu. Susumila pia namheshimu, lakini unaona hii game ya sahii kuna vile imebadilika sana. Huu mziki wa sahii naweza sema ni new school. Kuna vijana wametokea sahii wanaimba mapenzi, yani nyimbo nzuri nzuri, new school yani. Shona sasa vile wanavyoimba wao kiwao hizo time, ile ni old school, ile ni kizamani sana, ambapo sasa siku hizi sisi watu mafans wanataka kusikia uimbaji upya yani wa kisasa.
Yeah.
Mfano sahii tuweke nyimbo ya Diamond hapa, alafu uweke ya Nyota Ndogo, ushaona, ni mfano tu ya way back ya kitambo tu, kitambo tu, twende tu kitambo, ushaona, watu wataprefer ile ya Diamond juu ile ukweli juu, yani ni hii generation yani, sote ni kwa ubaya, ni hii generation ya sahii yani music Gen Z yani naweza sema sisi mziki wetu ni new school. Kiwao sijui wanajitaje hiyo generation yao, sijui ni alpha, sijui wanajitaje wao millennials, sijui
Millennial, na millennial, boomers, kwenda huko nyuma.
siwajui, sijui hiyo, lakini kiwao ukiweka sasa, ukifananisha mziki wao na hii ya sahii kidogo inakuwa ngori yani.
Ukijaribu kuangalia wasanii wa kitambo ambao wame remain consistent ni kama Mejja, nini inamsaidia mtu kama huyo?
Respect Mejja, sio Mejja naye, Mejja ako tu sawa flows, alafu anajua kushika vijana. Ah, anajua kushika Gen Z, kitu anaimba ni ma Gen Z wanataka, ushaona. Alafu ni hype, yani jamaa fulani tu, yani ukisikia mziki wake lazima utapungika, yani lazima tu mi hata mi sikuwa fan wa Mejja, lakini kuna time yani unajikuta tu unapenda hiyo mziki, yani ngoma zake tu, yani hivyo tu natural tu yani.
Yeah, all right. Apart from that, mbali na mziki, ni vitu gani huku keep busy huku nje?
Ah, mimi mbali na mziki, wallahi mimi ni labda mimi ni producer, mimi am a driver pia na nini kingine hiyo tu, driver Uber, yeah, azizi Uber.
Una drive nini ama una drive ladies crazy?
Back then nilianza na tuktuk, sahii nashukuru, sahii kidogo ranki inapanda kwa Uber sahii.
Yeah. Oh, drive crazy, talking about driving.
Oh, driving crazy the ladies.
Yes. You write your music ama unaenda tu studio unaanza kuimba tu na ni hivyo?
Tatizo Wajua kwa mtu mwandishi, mwandishi akienda studio sio lazima aandike. Wajua tayari nipo na lyrics tayari, ushaona.
Yeah.
Lakini kama ni like ni hivyo yani, ukienda studio, unaona kama mimi most of my songs huwa nikienda studio na freestyle. Lakini kama ni kazi ya mtu amekuja, inabidi nakaa chini na makinika, sifanyi kama vile nafanya ile yangu. So, lakini ya mtu amekuja amenilipa pesa yake, lazima nimakinike, nikae nimakinike, nimwandikie nyimbo yake vizuri tu sana.
Yeah.
Yeah.
So what would you say about Kenyan music in general?
Kenyan music. Kenyan music. Wow. Wallahi mziki wa Kenya. Mziki wa Kenya ni mgumu sana. Huku kwetu ni msanii mwenyewe afanye bidii yake. Ile ukweli, lakini ukisema una depend sijui kwa Radio station fulani, sijui radio nani. Walai, fanya bidii, tafuta mashabiki. Kama wewe ni wakupendwa na utadumu, yani ile nini, mafans watakusikiza na watapenda mziki wako, sawa. Lakini ukisema utadepend sijui kwa radio stations, sijui nani, hao watu utaumia. Ushaona, utaumia sana.
Yeah. But nowadays with internet being there for everyone, ni rahisi sana kushine.
Sasa ndio hiyo sasa, unaona sasa hii mziki tena tumepewa mpaka sasa tuko na TikTok. Ushaona, like me mostly yani nashinda, mostly utapata ngoma zangu sana nimefanya ma short videos kwa TikTok na zaenda vizuri.
Yeah. So huwa unaenda live TikTok and right.
Ushaona? Hey, huwa naingia live na pia kwenye YouTube pia na release ngoma zangu, lakini sema YouTube nao nafaa uwe YouTube nao nafaa uwe umekuwa recognized ile ambayo juu kama huna watu ambao wanaweza kukusaidia kupush mziki wako kwenye YouTube, wewe utapata tu unapata likes kadhaa tu likes. Unajua ile muhimu uwe na team. Ukiwa na team, ile team ya maana ambayo inaweza kusupport, for sure unaweza fika mbali. Lakini huku Coast mpaka msanii afanye bidii yake mwenyewe atoke, ndio utaona watu wanaanza kusupport. Watu wanatokea tu from nowhere, wanakwambia ah, hivi na hivi na hivi. Ushaona?
Tunajua kwamba wasanii wako na watu ambao wanawa appreciate sana katika journey yao. Who are you appreciating in your journey?
I mean, I appreciate number one, appreciate Swedish. Kwa jamani, shabiki yangu mkubwa sana. Yaani kwenye hii safari yeye ndo amekuwa shabiki yangu number one vibaya, yani ile mbaya sana since day one. Hizo time 20, I think ni 2016 nadhani, sijui ni 2017. Then Mr. Overdose ambaye nipo kwenye studio yake. And last but not least my father. Ni father ananisupport ile vibaya sana. Yaani natamani yani kama sasa hivi yani niomoke ile mbaya, ni mspoil yani ile mbaya.
Yeah. Yes.
Ndo my father yani.
Si rahisi unapata kina baba wana support vijana ambao ni wasanii. Wao wanaona ni kama umeenda kinyume. So your dad alishakukubali. Alikubali talanta mapema.
Father ananisupport na mimi huwa namwombea Mungu sana, na yeye pia huwa ananiombea Mungu pia ni yani ni one day na mimi nikuje nikuwe star hivyo tu yani. Yeah, my dad yani ananisupport ile mbaya sana sana.
Alright, sasa parting shot maybe kwa vijana.
Vijana, si give up, tuendelee kujituma, tuendelee kujituma na tupambane. Yeah. Usikubali mtu yoyote ya kuvunje moyo. Hayo maneno mabaya maybe utaambiwa, au hayo maneno mabaya ndo anafaa kutie wewe hasira. Usikate tamaa. Ushaona eh? Yani never give up, yani jitume, usiingie maneno mabaya sikufanya ukajiingiza kwenye mambo ya uraibu, sijui mambo na drugs nini, ukajipata sasa unapotea, unaingia kwenye mambo na mihadarati ambayo sasa wengi wanapotea na ambapo sio sawa. Wewe kama msanii, siwezi sema chipkizi, lakini wewe kama msanii fanya bidii, jitume, na ipo siku, wewe amini tu, yani ipo siku utatusua tu yani ipo. Yeah.
That's amazing, man. It was great having you.
Yeah.
Barikiwa sana na uinuke katika ndoto zako, bro.
Sana, shukuru.
Cheers, that was Naffy Tiller. It's Naffy Tiller.
Yeah, Naffy Tiller.
That was Naffy Tiller right inside Mafans Mtaani Show babu kubwa. Ensure kwamba umepata kusubscribe upande wa YouTube Mafans Mtaani, everywhere else Mafans Mtaani KE. My name is Mashua. Keep chilled, keep it right there.